Ngowi TV, informed economics and business perspective.
Mali kwa vijana, hasa ujasiriamali kwa vijana wa Tanzania, wa Kenya, Uganda nzima, Afrika Mashariki na kimataifa kwa ujumla wake. Na kimsingi mada yangu kuu ilikuwa ni namna ambapo vijana wanaweza wakapata, tunasema access, wakapata mitaji kusema kweli, lakini wakapata mitaji. Lakini sasa lengo langu kuu ilikuwa ni kuongoza kwamba kimsingi ni vizuri wakaelewa kwamba tunapozungumzia mitaji tusifikirie fedha tu. Fedha kusema kweli ni kitu cha mwisho kabisa kinachopaswa kuja katika dhana nzima ya ujasiriamali, ya uwekezaji. Kinachotakiwa ni mtazamo sahihi, ile tunasema attitude of mind, ni ule uthubutu, ni ule ubunifu, ni kuwa na wazo zuri la biashara lililo tofauti na mawazo mengine yote. Ndio mimi pale nafundisha vijana wangu, wanakuja na mawazo ya biashara, nikiwaambia wazo hili linafanana, nishaliona mahali pengine, ondoa, tafuta jipya. Kwa hiyo kimsingi ni vizuri tukaelewa kwamba wakati ambapo kwa mtazamo wa kawaida tunafikiri kwamba mabenki, vyombo vya fedha havitaki kuwapa vijana na wataji wengine fedha, kwa kweli swala la msingi sio fedha, bali swala la msingi ni mawazo mbadala, mawazo tofauti ya kibiashara. Na ni bahati mbaya sasa kwamba hata baadhi ya vyombo vya fedha, mabenki yetu hayafahamu hilo, yanaona huyu ni kijana hakopesheki, huyu ni kijana hana collateral, tunasema hana nyumba, hana ardhi.
Samahani, so very sorry.
Kumbe kuna haja ya mabenki, vyombo vya fedha kufikiria tofauti. Tunasema vitoke nje ya box, vifikirie kitu tunachosema unorthodox, vifikirie nje ya mkia, vifikirie mbadala, vimuone huyo kijana kwamba anakopesheka. Umri usio ni tatizo, umri usio ni tatizo. Kinachopaswa kabisa, kwa maana hii biashara ya fedha ndio ni lazima tuende na zile yale matakwa ya msingi ya Benki Kuu, lazima tuende matakwa ya msingi ya mamlaka kubwa za nini duniani.
Kwanza unaweza ukanishikia na
Lakini mwisho wa siku kwa kweli kinachotakiwa ni huo ubunifu, ni huo uthubutu. Fedha siku hizi zinatafuta mawazo mazuri, fedha zinatafuta ile tunasema business plan nzuri, zinatafuta kitu kinaitwa unique idea. Ni bahati mbaya sana kwamba benki zinakaa na fedha alafu zinataka mawazo ndio yatafute fedha. Ni mbaya. Kinachotakiwa ni wenye fedha wa mabenki watafute mawazo. Alisema Dr. Awiti pale, kuna ubunifu mwingi sana, kuna mambo mapya ambayo hayajaandikwa popote, ambapo biashara nyingine ni mpya kiasi kwamba hata watu wafahamu zipo. Kwa ukienda nazo benki watakwambia hii hati ni bwana, ondoka, wamezungumza vijana walioko pale. Kwa lazima benki zitoke nje ya ile njia ya tunasema traditional way of thinking, vifikirie mbadala. La sivyo hii potential iliyopo katika vijana tutaipoteza, na tukipoteza, unajua sio taifa la kesho, ni taifa la leo limepotea. Vijana ndio asilimia kubwa ya katika population yetu, wana ubunifu, wana maarifa. Sasa ukisubiri wewe, yani vijana waje wafikirie kama wewe benki unavyofikiria ni wrong. Ni vizuri benki zijibadilishe, vyombo vya fedha vijibadilishe, viende kama vile vijana wanavyofikiria. Lakini vizuri pia mmezungumza kwamba tusifikiri kwamba fedha ni mkopo tu. Kuna grant amezungumza Faraja pale, wamezungumza na wajasiriamali wengine pale kwamba kimsingi wamejaribu benki, Kitomari amezungumza, Awali amezungumza, wamejaribu benki wakakosa, wakarudi huo. Wengine wamekuja kutokea kutumia lugha zenu vijana kwenye grants hizi. Na zipo nyingi, mimi nafahamu nyingi. Issue ni kuweza kuandika andiko zuri, proposal nzuri. Wapo watu wanapata madola mapato, mamilioni, yapo mengi. Kwa hiyo kama tunaona mikopo hatupati, kuna sources nyingine za fedha.